Na tambua mazingira yalivyo tete mnaoyapitia vijana wenzangu, na mmechukua uongozi baada yetu. Mnanipata sawa sawa? Mnanisikia sawa sawa?
Tunakupata.
Unasikika Mheshimiwa Mkurugenzi, unaweza kuendelea.
Nilikuwa na wapole, najua madhila mnayoyapitia ama ambayo tunayapitia kama chama na madhila ambayo baraza linapitia, kuondokewa kwa kutekwa kwa vijana wetu wengi ambao wamekuwa mstari wa mbele siku hadi siku. Naijua burden hii ukiwa kiongozi, na mimi nimekuwa kiongozi, nimepitia madhila kama haya. I know, niwape pole. Niwape pole hata namna ambavyo vyombo vya dola vinaingilia shughuli zetu za chama. Hadi leo tumekutana kidijitali. Mwaka jana majira kama haya walitukamata watu 502, kamata watu 502, na nchi yetu ikaingia kwenye historia za rekodi za dunia kwa civilians wengi kukamatwa ndani ya masaa 24. Tanzania imevunja rekodi katika nchi zinazosemekana za kidemokrasia. Mwaka jana watu zaidi ya 500, yani tumeingia katika rekodi za kihistoria kwamba kule Afrika, East Africa, kuna nchi moja inaitwa Tanzania ambayo vijana wake walikutana kusherehekea siku ya vijana duniani, zaidi ya 500 wakakamatwa. Lakini pia tumeingia katika historia za dunia kwa utawala mmoja ndani ya miaka 5 kuwakamata viongozi wawili wa vyama vya siasa, viongozi wakuu wa upinzani, na kupewa kesi ngumu ya ugaidi na ya uhaini. Ni record lazima ziingie kwenye historia ya dunia ili hata vizazi vyetu vitakapokuja vijue tunapitia katika mazingira gani. Mimi nataka nizungumzie juu ya role ya vijana katika kuhakikisha tunaleta reforms katika nchi yetu. Role, wajibu wa vijana. Kabla sijaeleza jambo lolote, nieleze nini dhana ya reforms. Reforms ni nini? Kwa lugha nyepesi, reforms ni to make changes in order to improve it. Simple and clear. To make changes in order to improve it. Maana yake ni kuleta mabadiliko ili kuboresha. Kwa mabadiliko yenye nia ya kuboresha yanaitwa reforms. Sasa tunapigania nini? Tunapigania mabadiliko ya kikatiba, katiba yetu ibadilishwe, alau minimum reforms, ili tuwe na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Tunapigania mabadiliko ya kisheria, sheria zetu zibadilishwe ili kuleta mageuzi tunayoyahitaji. Tunapigania mabadiliko ya kikanuni na kadhalika. Hayo ndiyo mabadiliko ambayo tunayapigania. Kwa nini tunapigania mabadiliko hayo? Uzoefu umetuonyesha hali ilivyo sasa, hakuwezi kukawa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Mwaka 2020 tuliona mamia kwa maelfu ya wagombea wa upinzani walienguliwa bila sababu ya msingi. Mawakala waliondolewa kwenye vituo vya kupiga kura, mauaji na mambo mengine mengi. Ulikuwa ni utawala wa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Tuliona kule Kenya wenzetu walioondoka wanasema tulikuwa tunatishia Kenya. Tulipokutana tukaja na dhana ya no reform no election, ilikuwa mwaka 2021. Baadaye, baada ya kifo cha Rais Magufuli, dynamics za siasa zikawa zimebadilika, kukawa na mazungumzo, pakawa na sense ya goodwill, hakukuwa na reform. Utawala uliokuwepo wa chama chetu ukashauri kwamba huu ni utawala mpya, tujaribu tuone.
Pengine panaweza pakawa na dhamira iliyokuwa njema. Tukaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaendelea kushuhudia mauaji, kuenguliwa kwa wagombea wa upinzani, kuondolewa kila aina ya ujinga na uchafu kwenye serikali za mitaa ulionekana tena. Tukakutana Dar es Salaam mwezi Desemba, makao makuu ya chama Temeke, I mean Mikocheni. Tukaamua tuje na kauli ya no reform no election kwa moyo thabiti kwamba no political will, there is no a good will ya watawala kuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Tukasema no reform no election ni lazima tuipiganie ili kuwe na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Kwa wale wanaosema wao tulikuwa tunatishia, Desemba tulipokutana msimamo ulikuwa ni huo. Na hata baada ya mabadiliko ya uongozi ndani ya chama, viongozi wapya walikuja na msimamo huo huo ambao ulianzia kwenye kamati kuu ya chama mwezi Desemba, ikaenda kwenye baraza kuu la chama mwezi Januari, ikaja kwenye mkutano mkuu wa chama mwezi Januari tena, Januari 22, Januari 21. Hatutishii, we are serious on this. Tunataka mabadiliko ya kisheria, ya kikatiba na ya kikanuni ili tuingie kwenye uchaguzi. Tatoa mifano kadhaa. Watu wanasema hivi, kwa katiba hii na sheria hizi hizi mlishina na kanuni hizi hizi mlitangazwaga. Kanuni sio hizi hizi wala sheria sio hizi hizi, zimebadilika. Hizi ni mbaya kuliko mwanzoni. Hizi ni mbaya zaidi kuliko mwanzoni. Mwanzoni wakala alikuwa anatambulishwa na chama. Mimi John Pambalu, wakala wangu atakuwa Dua ya Mzito, shule ya Mabatini A. Nikishampa barua anaenda anakuwa wakala wa kituo cha kuhesabia kura. Awamu hii unapaswa upeleke majina kwa msimamizi wa uchaguzi wiki moja before election. Ni kuwatafutia mauaji watu. Wiki moja before watu watatekwa, wataumizwa, mawakala watafanywa vibaya sana. Ni kuwatafutia watu shida. Kanuni ya namna hiyo haiwezi kuwa kanuni ambayo inaweza kusimamia uchaguzi uliokuwa huru na haki. Kwamba you submit mawakala wako one week before. Si mawakala tulikuwa tunawajua wakati nagombea udiwani mwaka 2015, unalala na mawakala, wale mawakala kwanza unawaambia kwamba kesho wewe ndio unaenda kusimamia uchaguzi. You train them, unawapa, wanaenda kwenye kituo. Leo one week before. Ni kuwatafutia watu shida katika mazingira tete kama haya. Kanuni zinasema kwamba wakala kanuni zinasema kwamba msimamizi wa uchaguzi anaweza akachagua vituo hivi na hivi na hivi, akaenda akavihesabie mahali fulani baada ya kuona kwamba nafasi ya kuhesabia pale haitoshi. Yaani wamepigia kura hapo ambapo kuna msimamizi, kuna mawakala na wapiga kura wametosha kwenye hicho chumba. Ila linapofika wakati wa kwenda kuhesabu kura, eti chumba ndo kimekuwa kidogo. Wakati watu wamepungua, chumba ndo kinakuwa kidogo. Wakati wanapiga kura pakiwa na wakala wa chama, sijui mgambo huyo, sijui msimamizi wa uchaguzi na wapiga kura, wakapiga kura hapo kutwa nzima, chumba ni kidogo. Inapofika wakati wa kujumlisha kura, eti chumba kimekuwa kidogo, eti msimamizi wa uchaguzi anaweza akaamua kituo fulani na fulani na fulani wakahesabie somewhere. Wakati huo mawakala wa vyama hawaruhusiwi kuwa na simu kwenye vituo vya kuhesabia kura. Ni Tanzania tu peke yake ndo unaweza ukaona mambo kama. Ziko reform ambazo tulikuwa tunazihitaji, reform ambazo tunazihitaji. Kuna reform za kikatiba ambazo tunazihitaji, ikiwa ni pamoja na matokeo ya urais kwenda kupingwa mahakamani. Yaani
Mheshimiwa Pambalu, mtandao wako na changamoto kidogo, weka sawa. Unaweza kuendelea
ninasikika sasa.
hapo, unasikika? Ndio.
Wenyekiti wa mtaa unaweza ukapinga matokeo yake mahakamani. Udiwani unaweza ukaupinga mahakamani. Ubunge unaweza ukaupinga mahakamani. Kwenye urais haupingwi mahakamani.
Hiyo ni Tanzania peke yake. Hiyo ni Tanzania peke yake. Hizo ni reform za kikatiba ambazo tunataka tuwe nazo. Reform zingine za kikatiba ambazo tunazihitaji ni angalau mshindi ashinde kwa 50% jumlisha 1, sio kwa simple majority kama sasa tulionayo. Mabadiliko ya kikatiba ambayo tunayahitaji, kuwe na mgombea binafsi, awepo mgombea binafsi. Nchi zingine zote zina wagombea binafsi. Kuna watu hawahitaji kuwa na vyama vya siasa, hawahitaji kuwa na vyama vya siasa eti kwa kuwa sio wanachama wa vyama vya siasa wanapoteza haki ya kuwa wagombea kwenye nchi yao, wanapoteza haki ya kuwa viongozi kwenye nchi yao. Mwaka 61 baada ya uhuru tulikuwa na wagombea binafsi. Leo miaka 61 baada ya uhuru vyo na wawakilishi wao. Nasikika sawa sawa?
Ya, unasikika japo kuna wakati na kuwepo changamoto kidogo, lakini kwa sasa unasikika.
Kuwe na uwakilishi wa vyama kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini pia tunahitaji mabadiliko ya kikanuni, mabadiliko ya kisheria na mabadiliko mengine mengi. Kwa sababu ya dakika 15 siwezi kusema yote. Sasa nini wajibu wa vijana katika mapambano haya? Wajibu wa vijana wa kwanza ni kuwaelimisha watu kwa nini tunahitaji mabadiliko, kwa nini ni muhimu na mabadiliko ya kisheria, ya katiba, ya kanuni ili tuingie kwenye uchaguzi. Ni lazima vijana watoe elimu ya kutosha. Na katika mazingira ya sasa ambapo kumekuwa na ukuaji mkubwa sana wa teknolojia ya TEHAMA, ni wakati ambapo vijana wanapaswa watumie ubunifu wao, akili yao, creativity kwa maana ya ubunifu na energy walionayo kuteka social media ili watumie social media platforms kutoa elimu kwa vijana. Tunakutana hapa leo kwa ajili ya kutoa elimu. Kuna wenzetu ni wataalamu wa AI, watumie AI kueleza kwa nini mgombea binafsi anatakiwa kwenye nchi yetu. Watumie AI kueleza ni kwa nini tunahitaji kusiwe na simple majority. Watumie AI kueleza kwa nini tunataka idadi sawa ya wapiga kura katika majimbo ya uchaguzi. Unakutana na jimbo la Nyamagana wapiga kura wanaenda zaidi ya 400,000, Temeke zaidi ya 400,000, Mbagala zaidi ya 400,000. Alafu kuna jimbo liko Njombe wapiga kura wako 12,000, alafu wote wanakuwa na weight sawa kwenye vyombo vya maamuzi. Haiwezekani. Lazima pawe na proportional representation. Kwa hiyo vijana wanapaswa kutoa elimu kutumia mitandao ya kijamii. Wanapaswa vijana kutoa elimu kupitia maeneo ambayo yanakutanisha wengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano kwenye bodaboda. Leo nimefurahi sana, nilipanda bajaji moja ya abiria. Dereva aliyekuwa anaendesha bodaboda akaweka ule wimbo unaitwa tunataka katiba, tunataka katiba. Yaani tumetembea na hiyo bodaboda zaidi ya dakika 20, kila anayepanda anashuka wimbo ni huo, anapanda anashuka ni huo, anapanda anashuka ni huo. Vijana wenzetu ambao mnafanya kazi zinazowakutanisha na vijana wenzetu walio wengi, tumieni hiyo platform kueleza matakwa ya demands tunayoyahitaji. Kwa hiyo ni elimu, tutumie kukutana kwetu na vijana, tutumie michezo ambako vijana wanakutanishwa kwa ajili ya kueleza tutumie social media kueleza yetu, tutumie akili kwa artificial intelligence kwa ajili ya kutoa elimu ya kuhitaji katiba. Nitumie fursa hii kuwakumbusha vijana, achilia mbali pressure ya kuhitaji katiba kutoka kwa vyama vya siasa vyenye integrity kwa maana ya Chadema, vyenye credibility, vyenye misimamo na vinavyosimama na umma kwa maana ya Chadema. Vyama vingine alliance wa CCM wameona wao wanaweza wakaenda hivyo hivyo. Yaani msimamo wa CCM ni no reform yes election, ndio msimamo wa CCM. Msimamo wa wazalendo wa nchi hii ni no reform no election. Kuna vyama ambavyo visema no reform yes election. Sitaki kuvizungumzia hivyo. Nazungumzia watu ambao wamebeba ajenda ya umma, Chadema. Lakini tulishuhudia mwaka huu wakati wa Pasaka, Kanisa Katoliki kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki TEC lilitoa msimamo wake na ikasema kwamba inawezekana kupata reform, yani serikali ifanye kile kinachowezekana tupate reform before election. TEC, Baraza la Maaskofu Katoliki. Serikali haikuwahi kurespond. Serikali ambayo haiwezi kusikiliza hata viongozi wa dini wanaposema nini, wanapozungumza kwa umoja wao, haifai kuaminiwa. Askofu Bagonza nyakati zote amekuwa akizungumzia juu ya reforms. Askofu Mwamakula, Askofu Mwanamapinduzi, viongozi wa dini za Kiislamu, Sheikh Ponda amekuwa akizungumzia kuhusiana na reforms. Tunachokipigania kina baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jana, tumieni wingi wenu ama tutumie wingi wetu kutoa elimu ya reforms tunayohitaji. Lakini kama watawala watakataa kutoa katiba, kutoa reforms, kuleta hata minimum reforms za kiuchaguzi, wakaamua kwenda wenyewe mpaka mwisho, hapa ndio application ya no reform no election inatakiwa, na chama kitatangaza msimamo wake, what next, baada ya watawala kuwa wamekataa. Na ni utayari wa vijana kuhakikisha kwamba chama kitakapotoa msimamo wake, basi vijana muweze kuunga mkono msimamo wa chama kwa akili yenu, kwa utashi wenu, kwa nguvu yenu, kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima ya nchi yetu iliyopotea. Nimalizie kwa kusema kwamba we are the authors of our own destiny. Sisi ni waamuzi wa hatima yetu wenyewe. Sisi ni waamuzi wa hatima yetu wenyewe. It's now a time to decide about the destiny of our country, about our destiny. Mungu awabarikini sana. Asanteni sana. Bila shaka.